Kutokana na sintofahamu ya kufikishwa umeme kwa wakazi wa kijiji cha Mahorongwa kilichopo katika kata ya Ludende wilayani Ludewa mkoani Njombe, kumepelekea wakazi hao kufikisha kilio chao mbele ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilayani humo mara baada ya kamati hiyo kuwasili kijijini hapo kwa lengo la kukagua maendeleo ya mradi huo wa umeme. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Wakazi hao ambao wamedai kuwekewa nguzo kwa muda mrefu pasipo kuwekewa nyaya na kupelekea nguzo hizo kupasuka, huku akitupa lawama zao kwa mkandarasi ambaye amekuwa akiwapa ahadi zisizotimia juu ya ujio wa nyaya.
Hizi nguzo za umeme ziliwekwa hapa, zilitangulia kuchomekwa sisi. Cha ajabu, kabla sisi hatujafunga umeme, zimeenda kuchomekwa sehemu fulani, zimepigwa wiring moja kwa moja. Sisi bado tunasubiri zile nguzo, inakuwa kweje hapa? Si nguzo zimetangulia kuchomekwa kwetu, wenzetu wamechomeka na kufunga wiring moja kwa moja sehemu fulani, sisi bado tunaendelea kusubiri nguzo, imekuwa kweje hapa? Alafu baadaye mnatulaghai nguzo zipo zimekwama Lugalawa. Lugalawa nimepita juzi pale, nguzo zimepakiliwa na zinapelekwa sehemu nyingine tofauti na huku.
Juu ya umeme katika kata yetu tumekuwa tukiahidiwa, lakini utekelezaji imekuwa ni shida. Mnamo mwaka jana 2022 tumeahidiwa kwamba jamani, umeme mmeshapata. Umeme, yani tukilala tukiamka tunafikiria kwamba umeme tumefanyaje, tumepata. Lakini inakuwa imekuwa kimya, utekelezaji hamna, utendaji kazi hamna, mpaka nguzo nyingine zinapigwa na jua zimepasuka hivyo. Lakini tukiangalia hamna. Kwa hata leo hatuna imani kwamba umeme tutafanyaje, tutapata.
Ninaona mara ya kwanza kulikuwa na system ya umeme, yani kwamba layer, yani line ya umeme ilipita sehemu nyingine. Kuna watu walikuja tukawapokea, wakapita, tukakatakata miti, tukasaidia kuchimba na mashimo. Haya, baadaye sasa hivi tunaona tena wanakuja watu wengine wanasema waliopitisha huku wamekosea, wanahamisha tena. Sasa je, huo umeme tunapata?
Shida inayoleta changamoto hapa Mahorongwa, mradi wa umeme kusuasua. Chama cha Mapinduzi kimsingi na serikali yetu ina dhamira ya dhati wananchi waweze kupata umeme. Sasa shida yangu na wasiwasi yangu kwa huyu mkandarasi, na anaposema shida yangu kwa mkandarasi, kwa sababu mradi huu wakati tunaendelea kukimbizana naye, kwanza wakati anajenga kulikuwa na tofauti kidogo, kulikuwa na shida nadhani mpaka taarifa zienda wilayani, kulikuwa na changamoto. Sasa nyingine si mimi diwani nipigwe hata mawe hapa. Sasa nisingejiweka vizuri hata kujihami na wananchi wangu wananifahamu, huenda ningekuwa mngesikia nimepelekwa wodini huko. Lazima niseme tu ukweli, wananchi wa Maboga hilo mnalifahamu, si ndio? Lakini jingine, kijiji cha Mahorongwa tunahitaji umeme kimsingi.
Awali akisoma taarifa ya utekelezaji ya umeme wa REA mzunguko wa pili, meneja wa TANESCO wilaya Ludewa Yusufu Sukwa amesema kwa mujibu wa mkataba, mkandarasi anayetekeleza miradi hiyo kwa awamu ya pili alitakiwa kuvipa umeme vijiji 14 kwa kipindi cha miezi 18 kuanzia mwezi Julai 2021, lakini mpaka sasa hajakamilisha na kupelekea kuongezewa muda mpaka Aprili 30 mwaka huu.
Halmashauri ya wilaya Ludewa ina jumla ya vijiji 77, kati ya hivyo vijiji 59 sawa na asilimia 76.62 tayari vishapatiwa umeme na vijiji vilivyobaki ni 18 vitapata umeme kupitia mradi huu. Utekelezaji wa mradi: mkandarasi MS Silo Power JV Guangzhou Jidan Equipment Installation Company Limited kwa thamani ya pesa za Kitanzania bilioni 25 milioni 625 laki 421 491 na senti 03 kimkoa kwa muda wa miezi 18 kuanzia Julai 2021 chini ya usimamizi wa mhandisi mshauri Mekados Areas International akishirikiana na TANESCO, ambao jumla ya vijiji 14 anatarajia kuvipa umeme. Kwa mujibu wa mkataba, mkandarasi muda wa kumaliza umekwisha muda wake, ila mkandarasi ameongezewa muda mpaka tarehe 30 mwezi wa 4 2023 vijiji vyote vio vimekamilika. Naomba nivitaje vijiji hivyo ikiwemo na hii Mahorongwa imo. Kuna kijiji cha Ibumi, kuna kijiji cha Masimavarafu, Kilindo, Nsele, Chanjale, Lumbila, Mkanda, Mahorongwa hapa tulipo, Lipangala, Ugela, Njelela, Ndoa, Kimata pamoja na Kitewele. Ila kwa scope ya hapa sehemu ya tapping kuanzia ile MV line tunaita medium voltage ni kilomita 7. Ila kwa ile low voltage unaona kama pale imepigwa na radi huwa ni kilomita 1. Ila serikali imeongeza tena kilomita 2 wananchi kuwasogezea huduma.
Aidha, juu ya suala la ucheleweshaji wa nguzo pamoja na nyaya, meneja huyo alimtaka mwakilishi wa mkandarasi wa mradi huo kutolea ufafanuzi, lakini kumbe alikwisha toweka katika eneo hilo na kupelekea viongozi hao wa kamati ya siasa kutoa maagizo ya kumtaka mkandarasi huyo kufika katika kikao cha majumuisho ya ziara bila kukosa.
Spidi ya mkandarasi kuwa ndogo.
Kweli hilo mimi naomba nikiri spidi ya mkandarasi ndogo. Mkandarasi nadhani umeachiwa, si ndio bwana? Mkandarasi wa yule maana nilimwambia mwakilishi nikamwambia yupo hapa. Mkandarasi wa Silo Power yupo wapi? Aweze kujibu, inawezekana amepata ujumbe kutoka juu.
Nani?
Kakimbia. Jamani, hizi kazi kuna mkandarasi ambaye anazitekeleza, lakini sisi TANESCO huwa tunawapa input bani, spidi zimekuwa ndogo. Pamoja na changamoto yake alikuwa anasema kule anapochukulia kwenye viwanda vya nguzo zilikuwa haziji kwa wakati.
Ni kwamba sisi tunasema kitu ambacho tunakijua, na ndio maana tumemwagiza kwamba mkandarasi kesho afike wapi? Afike Ludewa ili tuzungumze naye. Maana sisi hatuzungumzi na mkandarasi, sio kazi yetu. Sisi ni watu wa sera na maamuzi, utekelezaji ni watu wengine, mfuatiliaji ni diwani na mbunge na mkurugenzi. Sasa tumefika sisi tumeingilia kati jambo hili hapa, tumeingilia kati kuona kwamba nyinyi hampati umeme, tumeingilia kati. Sasa tuone, tupeni nafasi.
Na kama kuna mtu atatania kamati ya siasa kwenye wilaya hii, kwanza sidhani, kwanza hayupo. Si naomba mnielewe hapo. Hakuna anayeweza kudharau kamati ya siasa. Jambo liko kwenye mpango. Serikali kuu, Mama Samia, Dr. Samia ameleta fedha, alafu utekelezaji usifanyike kwa kupitia kamati ya siasa, hiyo kitu hakipo. Naomba mtuamini, tunakwenda kufuatilia na haya ambayo mmeyasema yanakwenda kutendeka.
Sawa, nashukuru.
Kuna siku tutapita hapa, hayo tunayosema mtaamini kwamba ni sahihi. Mheshimiwa mbunge yupo, diwani wenu yupo, Mama Samia mwenyewe yupo na kamati yake ya siasa ya wilaya ipo.